A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nimesema leo tutasoma marejeo ya Surat Al-Qasas. Kwa hivyo tutarejea kama ni repetition kwa haraka haraka, hatutachukua muda mrefu inshallah katika kutafsiri kwa mara ya pili. Mara ya mwanzo tulichukua muda mrefu katika kila aya, kwa hivyo sasa tutakuwa tunapitia juu juu ile kujikumbusha zipate hizi aya kutukaa vizuri katika akili zetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tasin Mim. Hizi katika hurufu muqatta'at. Hurufu muqatta'a, harufu kwa herufu, hakuna neno kamili. Na wakati wote mufassirini wanasema almuradu biha Allahu wahdahu a'lam, ha? Mwenye kujua peke yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watu wamejaribu kutoa tafsiri mbalimbali, lakini zote mwisho wake wanasema hasa kusudio Mwenyezi Mungu anajua. Hizi ni harufu, na kama wengine waliosema inavyoonyesha hasa ni kwamba hii ni challenge, Mwenyezi Mungu ana challenge. Hizi ndizo harufu alizotumia Qur'ani kwa hivyo na nyie leteni Qur'ani kama hii, leteni maandishi kama haya, na hizi ndo harufu zenyewe kama challenge. Anayetaka kushindana na andike, wallahi hatuweza, hata wakikusanyika wote kwa pamoja, lan ijtamaat aljins wal ins wal jin, pamoja binadamu na majini, alete kama bimithli hadha alkitab, hawezi kuleta, hawezi hata wakisaidiana kwa pamoja. Tasimim. Lakini tumesema siku zote kwamba hizi harufu muqatta'a hizi muqatta'at hizi inayofuatia aya mara nyingi na kuhusu Qur'an. Alif Lam Mim dhalika alkitab la raiba fihi. Alif Lam Mim Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bilhaqq. Yasin wal Qur'an alhakim. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ha? Kwa hivyo ukitazama mara nyingi Qaf wal Qur'an almajid mara nyingi hufuatia maelezo kuhusu Qur'an. Yani hizi kuna alaka kubwa, ile jambo liko wazi kabisa kwamba baada huruf muqatta'at alif lam mim ta sin mim qaf na yasin, utaona kwamba hutajwa Qur'an. Hapa sasa tilka ayatul kitabi almubin, tilka ayatu alkitabi almubin, hizo ni ayat, ni aya za kitabu chenye kubainisha kila kitu kwa uwazi kabisa. Chochote unachokitaka utaikuta kwenye Qur'an. Natlu alaika, ambacho hicho kitabu chenyewe chenye kubainisha kila kitu tunakusomea wewe. Sallu ala nabi. Natlu alaika ya Muhammad, natlu alaika, tunakusomea habari zake hizi, min, kutokana na nini? Nabai Musa wa Firauna bilhaqi. Hapa manake natlu alaika bilhaqi, ha? Natlu alaika bilhaqi, tunakusomea kwa kweli Muhammad kwa haki na ukweli na thabiti. Lakini tunakusomea kitu gani? Nabai Musa wa Firaun, habari. Na tumesema naba na khabar maana moja, isipokuwa naba ina uzito wa habari. Habari zilizokuwa nzito unasema naba, amma yatasaaluna ani nabai alazim, nayo ni habari ya kiyama, walikuwa wakishindana na ukawa ndio ugomvi mkubwa, kuna kiyama hakuna, tutafufuliwa tufufuliwi. Naam. Kwa hivyo al-iman bil yawm al-akhir moja katika nguzo muhimu sana za imani, muhimu sana, kwa sababu kungelikuwa na kwamba hakuna nguzo ya kuamini kwamba kufufuliwa na kufanya hesabu na kutoa adhabu mtu na kutoa adabu kwa yale aliyofanya ya maovu, basi mtu angelifanya anavyotaka, kwa ulimwengu usingelikalika. Imani inamrejesha mtu akafanya mema, kesho tukisimamishwa mbele ya Mola tutasema nini mimi? Anajirudi, anaiogopa hesabu ya kesho. Hii ndio maana imani. Hapa natlu alayka min nabai Musa Firauna. An-naba yani habari nzito, habari muhimu sana, kupewa kwa utume Musa na kupambana na yule aliyejitia Mungu na kuwafahamisha Bani Israeli kwamba Mungu wa haki wa kuabudiwa atakayetufufua na kutuhesabu kesho, huyu mmoja. Kwa hivyo habari hizi naba Musa Firauna, natlu alayka ya Muhammad bilhaqi, kwa haki.
Natlu alayka min nabai Musa wa Fir'auna bilhaqqi liqaumin yu'minun. Kwa hivyo hapa manake tunakusomea habari za Musa na Firauni kwa haki, kwa ajili ya wale watu wanaoamini. Liqaumin yu'minun, kwa watu wenye kuamini. Hasa sasa hivi ndio naeleza kwa kuanza aya 4, inna fir'auna ala fil ardi, hakika Firauni alijitukuza akajitakabbar, akatakabari katika ardhi, katika nchi. Wajaala ahlaha shi'a, akawagawagawa wananchi wa ardhi ile, mji ule, makundi kwa makundi. Na ukiwagawa watu unawadhoofisha. Wazungu wamesema divide and rule, wagawe ili pate kuwa control. Control hawa kwanza peke yao na hawa peke yao, wakiwa pamoja wakapigana kwa wakati mmoja na kwa tabu, lakini kila ukiwagawa makundi makundi wanakuwa dhaifu zaidi, kila mmoja ajitegemea mwenyewe. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema Firauni katika jeuri zake, ala na kutakabbar katika ardhi, wajaala ahlaha, akafanya watu wa mji ule, ardhi ile shia, makundi kwa makundi, apate kufanya nini? Yastadhifu taifa, yastadhifu taifatan minhum, sawa, akalidhoofisha taifa moja miongoni mwao. Yudhabihu abnaahum, akiwachinja watoto wao wanaume. Wayastahyi nisaahum, na akiwaacha hai watoto wao wa kike. Mambo haya bila shaka, innahu kana min almufsidin, hakika huyu Firaun alikuwa min almufsidin, miongoni mwa mafisadi. Sawa, haya aliyofanya Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika, innahu, hakika huyu Firaun min almufsidin, alikuwa miongoni mwa mafisadi wakifanya uharibifu katika nchi. Hilo moja. Kwanza kaambia natlu alaika, na kusomea wewe Muhammad habari hizi. La pili, baada ya kueleza Firauni na nini jeuri zake alizofanya, kutakabbar, kujifanyia ndio Mungu, akaanza kugawagawa makundi ya Bani Israil na kuchinja watoto wao wa kiume. Eti kaambiwa na makuhani wao kwamba nini, atakuja mmoja katika vizazi vya Bani Israil ndio atakayekuwa sababu ya kuangamia yeye na kufa, atamua, alafu kuondoka ufalme wake. Kwa hivyo ndio akaamua kwamba nini, kila mtoto wa kiume akinini akizaliwa amue, akibakisha tu kike. Kwa hivyo haya katika mambo ya fasadi na halafu Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu, kwamba lengo ya kusomea natlu alaika na kusomea wewe Muhammad maneno haya habari ya Musa na Firauna kwa haki, kwa sababu mimi wanuridu, na tunataka an namunna, na tukataka kuwafadhili nani? Ala alladhina studhifu, wale waliodhoofishwa na Firauni, yani watoto wa vizazi wa Bani Israili. Wanuridu an namunna ala alladhina studhifu, tunataka kuwafanyia ihsani na kuwatia nguvu na kuwafadhili alladhina studhifu, waliodhoofishwa na nani? Na Firauni. Nani waliodhoofishwa? Tunajua sisi Bani Israili ndio walikuwa wakiteswa wakati wa Firauni. Fil ardhi, katika ardhi, katika nchi. Wanaj'alahum a'immatan, na tunataka kuwafanya wawe wao ndio waongozi. Hizi katika jumla ya tafdhil Bani Israili, kuwafadhilisha Bani Israili ni kama hivi: aangamie Firaun wapate kutukuzwa wao, lakini basi kwa sharti wafuate maamrisho Allah yale aliokuja nayo Musa alayhi salam, na baadaye kufuata masharti ya Allah aliokuja nayo Isa. Lakini yote yalikwenda kinyume nayo, wakaendekeza pumbao zao. Kwa hivyo walistahiki kuwafika yaliyowafika. Naam. Wanajalahum a'immatan, na tukuwajalia wao waongozi. Wanajalahum alwarithin, na kuwafanya wao ni warisi. Warisi wa nini? Wa ardhi ya Mwenyezi Mungu, baada ya kunini? Baada ya kuangamia akina Firauni na Haman na Qarun na wenzao. Tayib, nini jingine tena ya Allah? Wanumakkina lahum fil ardi, na kuwapa nguvu katika nchi. Nani hao? Bani Israili. Wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu, waliodhoofishwa Bani Israili, Na pia wanumakkina lahum fil ardi, nataka kuwapa nguvu na kuwapa tamkini, yani kuweza kuimarisha ardhi. Wanuriya Firaun, na tumuoneshe Firaun wa Haman, na Haman waziri wake, wa junudahuma, na maaskari wao, askari wa Firaun na askari wa Haman, majeshi yao yote tuwaoneshe kwa kuangamiza wote hao. Wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun, yale waliokuwa wakiyachukulia hadhari na kuyaogopa. Hizi zote tunakusomea Muhammad habari hizi ili tukupe ripoti zote ambazo ulikuwa huzijui wakati wa Musa alipotokezea. Sawa? Na habari hizi kwa ufupi juu, natlu alaika min nabai Musa Firaun. Jawabu yake natlu alaika katika aya ngapi? Ya tatu. Ndio hizi habari kwa ufupi, mukhtasari wa habari, sawa? Halafu nakuja tunaingia katika habari, katika kiini cha habari, na kwa kusema katika aya 7, wa auhaina ila ummi Musa. Habari sasa zinaanza mwanzo sasa, na tukamshushia wahi, tukamfunulia, tukamfahamisha wahi wa huyu ummi Musa, mamake Musa, tofauti na wahi wa mitume. Wahi wa mitume unakuja rasmi kwa kutumiwa Jibril, na Jibril anawafikishia kila mtume. Aminul wahi Jibril, mwaminifu wa wahi, analetea mitume. Lakini hapa kuna wauhaina ila nahli, tukamfahamisha tukamfunulia nyuki. Wauhaina ila ummi Musa, aina za wahi tofauti na wahi wa mitume. Yaani habari za Mwenyezi Mungu anataka kuzifikisha katika viumbe vyake, kufikisha kwa njia yote apendayo mwenyewe. Akahisi kama ilhamu, anasikia tu sauti ama anahisi kuwa anafahamu jambo analofahamishwa na kuamrishwa. Hii wahi ya Mwenyezi Mungu, usiulize namna gani Mwenyezi Mungu anazo njia kadha wa kadha kuwafahamisha viumbe vyake. Kwa hivyo wahi huu wa auhaina ila ummi Musa, tukamfunulia mamake Musa, tukamfikishia maamrisho yetu, na akafahamu. Musa bado hajazaliwa. Wa auhaina ila ummi Musa, tukampa wahi sasa atapokuja kuzaliwa, an ardhihi, sasa hivi mnyonyeshe. Bila shaka mtoto wa kiume umepata. Na walipokuwa wanauaua watoto wa Bani Israeli wa kiume, ikafika hadi kwamba wale waliokuwa chini ya Firaun wakamwambia Firaun, ikiwa sisi tutaendelea kuchinja chinja na kuua wote waliozaliwa wanaume, itakuja wakati hatutakuwa na wanaume wa kufanya kazi, waliokuwa wazee watazeeka na kufa, waliokuwa vijana wanawake watupu, tufanye nini? Akatoa amri ya pili, sasa mwaka mmoja atakaozaliwa wachwe, mwaka mmoja wachinjwe, mwaka mmoja wachwe, mwaka mmoja waliwe. Ikaja wakati wa kuzaliwa Harun kakake mkubwa Musa, wakati ambao mwaka unaosamehewa, akakaa hai. Ilipofika wakati wa Musa mwenyewe mwaka wa kuchinjwa na kuuliwa, sasa nifanye nini? Huyu mama kaogopa. Habari zikamjia kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiogope mama, mnyonyeshe. Wa auhaina ila ummi Musa an ardhihi, amri ya kwanza mnyonyeshe. Fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi, pindipo ukimhofia mtoto wako basi mtumbukize katika nini? Katika bahari. Jambo la mwanzo, an ardhihi, mnyonyeshe. Fa idha khifti, ukimwogopea alaihi asija akachukuliwa na Firaun na askari wake akaenda kamua, faalqihi fil yam, mtumbukize mtoni, mtumbukize mtoni. Mimi huku najificha jificha, huenda wasije Firauni baba akasalimika, nikamtupe kwenye mauti ya uhakika kabisa, mtumbukize katika mto na mtoto mchanga kama hivi. Amri ya Mwenyezi Mungu hii, amri ya Mwenyezi Mungu anajua mwachie mwenyewe. Fa idha khifti alayhi faalqihi fil yam Ukimwogopea asije akachinjwa, mtumbukize katika mto. Amri mbili hizo, eh? Ardhihi alqihi fil yam, mnyonyeshe, mtumbukize katika mto. Maamrisho mawili hayo, sawa. Halafu aya inaendelea kuupa nini? Makatazo mawili, kukata. Wala takhafi, usiogope. Wala tahzani, usihuzunike. Wala takhafi, usiogope, hatakufa. Wala tahzani, usihuzunike, tamrejesha kwako. Allahu akbar. Maamrisho mawili, makatazo mawili, ahadi mbili, ahadi mbili. Aya hii ina miujiza peke yake. Maamrisho mawili, makatazo mawili, ahadi mbili. Sasa hivi tukafanya ahadi. Ahadi ya mwanzo, inna radduhu ilaiki, hakika sisi tutamrejesha kwako. Ahadi ya mwanzo hiyo, eh? Wajailuhu min almursalin, tutamfanya miongoni mwa mitume. Haya yote yanatekelea kwa haki haya mambo. Mwenyezi Mungu alimpa wahi, alimfunulia, alimfahamisha Ummi Musa, wa auhaina ila Ummi Musa, akamwambia huyo mtoto uliokwisha kumzaa huyo Musa, an ardhiihi, mnyonyeshe. Itakuja hofu bila shaka. Fa idha khifti alayhi, ukimwogopea asije akachinjwa, fa alqihi fil yammi, amri ya pili, mtumbukize katika mto au bahari. Tayib, bila shaka kutekeleza haya yatasababisha na hofu na huzuni kubwa. Mwenyezi Mungu akaambia, wala takhafi wala tahzani, usiogope usihuzunike. Kwa nini ya Rab? Mimi nakuahidi haya, inna, hakika sisi, radduhu ilaiki, tutamrejesha kwako, wajailuhu min almursalin, na tutamfanya miongoni mwa mitume.